Kwambie, umekuja na kishirikina katika kijiji hiki.
Nikutetee nini? Nikutetee nini? Haya ndio malezi ambayo nimekulea.
Kama utakuwa umepanga kitu kibaya kwa ajili ya binti yangu, familia yetu sisi haigusiwi.
Betina, shona.
Mama.
Toba.
Chibu nakwambia Chibu.
Kwa nini tusikie
Nitakuua Chibu.
Mke wangu. Mke wangu nakupenda. Mke wangu umenichunga kweli. Nimenona. Umenichunga. Suruali yenyewe nzuri kweli. Wewe mke wangu, naondoka. Nakuja baadaye. Sitaki mtu mwingine aguse hapa. Basi na mlango pia nimeacha wazi.
Eh? Kumbe ndio wewe, mume wangu amekuwa anaongea na wewe hapo. Eh? Tena kaniangalie. Wewe sinaongea na wewe. Hey! Chibu. Kwa ajili ya mke wako eh? Chibu, leo utaona. Utaniona leo Chibu, nakwambia utaniona.
Nini?
Mama, shikamoo mama.
Nini? Nini? Marhaba.
Mama mwanao.
Tulia kwanza mwanangu. Umekuja haraka hivi kuna nini?
Mama mwanao.
Mwanangu kapata na shida.
Kaniletea mwanamke mwingine mama.
Mwanangu akuletea mwanamke mwingine.
Mama, mwanamke mwingine mama.
Mimi nakujua tu wewe mwanangu.
Nimeshinda hata kuelewa. Haki ya Mungu mama, mwanamke mwingine. Mwanamke mwingine. Nimemwona mama.
Toba. Sasa mwanamke mwenyewe yuko wapi?
Yuko huko.
Wapi?
Nyumbani huko.
Sasa mwanamke mwenyewe yuko wapi?
Njoo, njoo mama, njoo. Njoo.
Ndio huyo hapa. Ndio yule mama. Wewe. Wewe ndio Chibu ameleta. Wewe, on, kimenichungulia vimacho. Mwanangu, afadhali hata angeleta mzungu kuliko kuleta hiki kikitu hiki.
Ndio yule mama, ndio yeye. Ndio yule mama.
Sio mkosa adabu kama na wewe. Tena wewe pia unanyoshea mikono.
Mama, sijui kama jibu kanifanyia nini mimi.
Kanageuka.
Chibu, Chibu.
Chibu, Chibu. Chibu kafanya nini jamani? Mwanamke gani huyu mbona? Ana umri hata ya mama yake. Yeye pia analia sasa, angalia.
Yule mama. Ni vizuri umemuona.
Nenda kumwarifu baba Chibu. Nenda kumwarifu. Wewe. Naenda kumwarifu baba Chibu.
Mama, nenda na kusubiria.
Mzee Tobu,
Mangapi?
mimi ninaona zamu nyingine kama tunataka kujenga kibanda hapa kijijini, inabidi tufikirie jinsi ya kufanya, kwa sababu yani kama ilikuwa shamba la wafu, mifupa mifupa.
Yeah, hapo uko sahihi. Hiyo ambayo umesema pale ni sawa. Na pia ninapocheki mazingira hii naona kwamba inafaa.
Wewe njoo.
Ndugu yangu mimi nakwambia mimi nachoka.
Baba Chibu.
Ha?
Baba Chibu.
Kulikoni? Mama Chibu, Mama Chibu. Huko si vituko, huko si maneno. Ehe, zamu hii nini tena?
Makubwa huko.
Ha?
Mama Chibu, unaweza kutuambia ni kipi kimekusibu?
Chibu kaleta mwanamke. Mwanamke mwenyewe.
Ha?
Ehe!
Sasa mwanamke mwenyewe ukifanya hivi, yeye pia anakuja hivi.
Eh?
Unafanya hivi, yeye pia. Mwanamke.
Mama Chibu.
Hata watu tuletea Chibu.
Sana mwanamke, sana mkewe.
Hamna. Nimekwambia mwanamke au bora.
Sasa hii itakuwa ni aibu katika kijiji hiki.
Sio aibu tu. Yaani hapa sasa huyu mtoto ameanza kuvuta bangi.
Chibu. Yaani Chibu ameni.
Unajua mzee mwenzangu, mimi nilikuamini ndio maana nilikukabidhi mwanangu.
Chibu.
Mzee Tobu.
Kama mtamfanyia ushenzi.
Sikiliza Mzee Tobu, twende huko. Twende huko Mama Chibu, twende huko. Tatizo lako wewe mbishi Mama Chibu. Mama Chibu.
Mimi siendi.
Mama Chibu wewe.
Kwanza
Tatizo lako wewe mbishi Mama Chibu. Twende huko. Twende huko. Njoo, njoo wapi?
mke mwenyewe ndio huyo pale.
Yuko wapi huyo?
Huku baba,
Wapi?
Betina.
Mbona kama Bettina huyu, nani tena mwingine?
huku.
Nani? Nini wapi ya bwana Mzee Tobu?
Mkama wanje.
Ha?
Mzee mangapi? Mzee mangapi?
Sasa mwanamke mwingine mbona kama mzee?
Mzee mangapi? Mimi sikiliza nikwambie, hii itakuwa ni kishirikina hiki.
Mara yani aha, tena mzee mwenyewe ana adabu, nikifumba mtu anasumba vipi? We shindwa.
Hii kishirikina hii.
We mjinga. Ah, Tobu umekuwa mlozi, katuletea mwanaume ana adabu, vitengo vyangu vyote anatenda.
Sio mwanaume baba, mwanamke.
Betina, nakwambia hivi.
Ni mwanamke mume wangu.
Mwanamke gani huyo?
Baba sio mwanaume, ni mwanamke.
Betina, Shono, nyinyi wote tena mnataka kunipanda kichwani. Subiria, mumeona mwanamke, nimemwona mzee. Tena mzee mwenyewe hana adabu. Nikinyosha kidole, ananyosha kidole.
Baba umeona vibaya mwanamke.
Mangapi? Hauwezi kumwambia binti yangu ashone wakati ambapo nyinyi ndio mmesababisha haya.
Mzee Tobu. Sasa sikiliza. Mimi namsubiri Chibu tuyamalize haya.
Sikiliza nikwambie mangapi. Wewe ni mzee mwenzangu na ninakuheshimu sana.
Na mimi pia.
Kama mtanifanyia unshamba na waambieni, na chana chana mmoja baada ya mmoja niwaambie.
Hey! Chibu! Umerogwa. Ushirikina kijijini.
Aha.
Mimi Chibu namsubiria hapa.
Eh?
Ushirikina wenu kama familia yenu na ushirikina kwetu mimi sisi hamwezi nakwambia. Mtu ana
Chibu! Chibu! Mzee mangapi mie?
Hey, naona wageni. Karibu babangu.
Umekuja. Umempisha hadi mwanamke humu ndani.
Mimi oh!
Habari ndio hiyo.
Unaanza kunipiga mimi mume wako?
Ehe.
Unanipiga mume wako?
Mpaka mwanamke humu ndani nyumbani kwangu baba. Nyumbani kwangu mwanamke mwingine.
Mwanamke yupi? Mwanamke yupi?
Oh, njoo kamwone huku. Njoo.
We Chibu. Nahisi kwamba habari unayo.
Lakini baba, yani kulikoni? Shikamoo kwanza baba.
Hamna la shikamo. Sitaji hata shikamo lako kwa sababu saa hizi heshima mimi navunja.
Hapa kulikoni kuna nini?
Navunja nakwambia. Kama utakuwa umepanga kitu kibaya kwa ajili ya binti yangu, familia yetu sisi haigusiwi. Utafariki mwenyewe nakwambia.
Lakini mamangu pia haunitetei mamangu.
Unaweza Kishira, sikiliza nikwambie, umekuja na kishirikina katika kijiji hiki.
Mama.
Nikutetee nini? Nikutetee nini? Haya ndio malezi ambayo nimekulea, eh? Umeacha mwanamke mwingine nyumbani.
Lakini mbona mnanionea bure tu, mnanionea bure.
Tena mwanamke mwenyewe ana umri ya mama yako. Kiasi umeleta mwanamke mwingine nyumbani kumzalilisha huyu mke wako, eh?
Lakini mama, mimi siwezi kumletea mke mwingine hapa. Mnasema mambo ambayo mimi
Tena nyinyi mnaongelea
Chibu wewe, Chibu, Chibu.
haeleweki kichwani mwangu.
Hivi ndio mimi nilikulea mimi mama yako.
Ah. Mwanamke yuko wapi?
Wewe Chibu.
Yuko wapi?
Wewe mwenyewe unajua sehemu ambapo
Stop. Chibu, sogea hapa njoo.
Lakini baba, sitaki tena
Chibu,
Umuone mwanao.
kupigwa tena.
unanifahamu vizuri Chibu? Unanifahamu vizuri? Njoo hapa, sogea mbele.
Lakini baba, sitaki tena kupigwa sasa, sitaki tena kupigwa.
Mjinga. Nasema sogea. Sikiliza Chibu, umeleta ushirikina hapa kijijini.
Watu wengine wameona huyu msichana, mimi nimeona mzee.
Mchana yupi baba?
Ambaye ana midevu.
Chibu, Chibu nakuambia Chibu.
Lakini mzee, kwa nini tusikae chini?
Nitakuwa Chibu, Chibu wewe njoo. Njoo Chibu. Njoo simama. Mjinga. Njoo. Njoo Chibu.
Mangapi?
Una.
Mangapi?
Mama Chibu taratibu.
Mbona mzee? Eh?
Umoja mwanao mangapi?
Yaani haujioni kwamba tuko wawili huku ndani mzee?
Mbona kama tumekuwa wawili?
Eh?
Tobu.
Mangapi?
Mzee Tobu.
Mangapi?
Hebu njoo.
Mzee.
Tena kama watatu. Mbona nimekuona?
Sio baba Tobu.
Hebu Mama Chibu njoo.
Umekuaje huko?
Njoo, njoo. Mama Chibu njoo.
Lakini baba, kwa nini kufanyia vituko kama na hivi? Eh? Napikwa sijui sababu nimepikwa kwa nini?
Sisi mwanetu mambo menyewe hatujui. Mama Chibu.
Wi.
Kaongezeka. Hey.
Mbona nimekuona wewe?
Sasa nini? Mmenipiga kwa ajili ya nani? Ya kioo.
Hey.
Nini?
Njoo, njoo.
Mmenipiga kwa ajili ya kioo.
Betina pia namuona. Oho.
Betina.
Mbona huyu Betina?
Betina.
Unasema nini?
Na huyu ni mume wangu.
Hii ya mwaka.
Tobu.
Yaani inamaanisha kwamba umenipiga kwa ajili ya kioo tu. Nimepigwa kwa ajili ya kioo.
Ya mwaka hii.
Sasa mambo menyewe hatujui Tobu. Tobu, Chibu atuambie tu. Chibu.
Mangapi? Mimi nimeshindwa hata shangaa.
Sasa babangu,
Hii sasa itakuwa mimi sielewi.
ningejua kama nimepigwa kwa ajili ya hii kioo ningevunja hata.
Mwanangu huyu ndo anaita nini?
Hii ndio kioo, hii ndio kioo.
Chibu.
Kwa ajili ya kujionea ndani, hii ndio kioo.
Hey.
Jijione kwanza tena.
Sasa nimepigwa eti mwanamke eti nini? Ni explain vizuri. Hii ni kioo kwa ajili ya kujionea. Kwanza kioo yenyewe mmevunja.
Wewe umejitosha mshamba tu. Wewe ndio umeelewa kama ni nini?
Eh? Ni kwa ajili ya kujionea. Sisi umekaa pale haujione mwenyewe mle ndani.
Najiona.
Na unamwona mwingine nani yule pale?
Naona mzee Tobu.
Hapo namuona nani?
Betina.
Pale sasa ni mama.
Mama yako na mzigo.
Ndio sasa hiki ndio kimeacha mimi nipigwe tu hivi nipigwe. Eh? Sasa baba ungekuja kumua mtu hapa. Kama hujui kitu, mkalishe mtu taratibu. Akwambie ni nini kimejiri. Eh? Hii ni kioo tu. Na nimeleta hapa nyumbani ili mke wangu Betina awe akijitazama kila mara akijiremba.
Chibu mwanangu. Tobu ndo akanichanganya.
Mangapi?
Lakini baba,
Tena isitoshe Chibu. Zamu ya kwanza ukatuletea hivi.
huu mlango wa chuma tu.
Milango. Milango unaokota inagongana. Bangale, bangale. Tena zamu ya pili umekuja na nini?
Hii ndo kioo.
Kioo. Si utatuchanganya mwanangu. Mambo ya wazungu hawa hapa tunafahamu wapi?
Nilifikiria mtu mwenyewe anajua, kumbe yeye pia mshamba kama na mimi.
Ah? Tobu nakuua Tobu.
Wewe mangapi?
Tobu. Tobu. Tobu na Tobu.
Mangapi? Mangapi utakuja ku mangapi wewe?
Taratibu.
Mangapi?
Tobu. Tobu.